Bana mtazamaji wa Ayo TV, Ayo TV inayo ya kushare na wewe kuhusiana na msimu wa Fiesta, na temi hapa tuko na Lulu Diva ambaye muda mchache ujao atapanda kwenye jukwaa la Fiesta. Diva, mambo mzima?
Poa.
Nguo yako tu.
Ah.
Godi, tuonyeshe nguo ya Lulu Diva. Tunahitaji design gani?
Eh?
Maana huku mguu mmoja suruale, mguu mmoja pensi.
Hata sijui design tu katika kutafuta vitu vya utofauti.
Kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa nini isingekuwa suruale tupo au pensi tu?
Obviously mmeshazoea, uone umeshangaa. Ni kitu ambacho hujazoea. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Hata show yangu tegemea utaona kitu cha tofauti.
Ubunifu kila siku.
Of course inatakiwa uwe hivyo, msanii inabidi uwe package, mwanamuziki I mean, inabidi uwe na full package.
Hivi mpaka sasa umetembea mikoa mingapi?
Ukijumlisha na huu utakuwa mikoa mitano.
Mitano. Wa Arusha wapate nini leo?
Vibe kama lote.
Vibe kama course.
Yes.
Mimi binafsi nilikuwa nakutafuta tofauti na ili hapa. Yameendelea mengi sana mtandaoni kuhusiana na wewe. Nikasikia umepokonywa gari, lakini bado gari tunaliona unalo. Tukasikia umeachwa. Yakoje hayo?
Mimi kwanza kabisa siwezi kuachwa. Labda mimi ndo nimwache mtu. Kwa sababu mimi ninapokuwa kwenye mahusiano nakuwa niko real. Yaani siweki vitu vya ufake. Kama naamua kumpenda mtu nampenda mtu kweli. Kwa hiyo labda yeye azingue. Ndio maana nasema siwezi kuachwa, labda mtu aniache kwa sababu watu tu wakiniona hivi, lakini I am a wife material bwana. Mimi ni wife material, napika na najua kumtreat mwanaume wangu, vitu kaa hivyo. Lakini kuwa single, kuachana, kufanya nini, vitu vya kawaida. Sema watu wanateka as a big deal.
Umefuta hadi tattoo.
Kawaida tu.
Tattoo imefutwa kweli.
Yeah, imefutwa
Ilikuwa imechorwa wapi tena tukumbushe?
kwenye mkono.
Yo.
Uachage ombea.
Yo, si ndio? Sasa na ni sababu ni nini? Labda ni wewe kuwa na mambo mengi kwenye mziki wako au ni nini?
Amna, ni maamuzi. Kama mtu uliamua kufanya kitu basi umeamua kukitoa. Tattoo nimeshasema ni urembo. Hata leo naweza kukuta ua langu nikaa nimelibadilisha, nikatengeneza, nikachora kama ndege. Ni vitu vya kawaida. Na imaanishi kwamba ukiwa umefuta tattoo basi ile tattoo yule mtu mahusiano hamna. Nishasema ile tattoo niliandika kwa ajili ya mtu ambaye ana thamani sana kwenye maisha yangu. Amefanya vitu vingi ambavyo vina historia. Na tattoo zake nilikuwa nazo mbili, kitu ambacho mfahamu. Kwa hiyo tattoo moja nimefuta, moja nimeiacha imebaki kwa kumbukumbu yake.
Moja iko wapi?
Hiyo msitake kujua.
Na, sawa, na ni mwenye matatizo ni yeye au wewe?
Nani sasa?
Mhusika.
Wa nini?
Si kwa hizo stories zenyewe kuachana.
Huyo ni mtu wangu wa karibu, yani mtu ambaye nashirikiana naye, business partner. Kwa haiwezi kuwa mwenye matatizo yeye au mimi.
So mahusiano yapo yanaendelea ama ni biashara zinaendelea?
Nani?
Na huyu ambaye umemfuta tattoo yake.
Hamna. Mahusiano yapo. Sasa mahusiano yatakuwa yapo kwa sababu tu ya tattoo? Hamna. Mahusiano si yapo kama mahusiano yangu mimi na wewe baba.
Na issue ya gari vipi? Tunaona bado lipo, wengine wanadai umeporwa na nini?
Kiukweli gari ni ya kwangu. Watu tu ni wanajaribu kuongea hivi, wanaenda hivi. Unajua sisi watoto ambao tumezaliwa tena kwenye hali zetu za chini, basi mtu ukipata, mtu hataki kuamini kama kile kitu ni cha kwako, anachoamini kwamba labda umepewa, umehongwa. Kupewa sio mbaya, lakini mimi nafanya kazi. Kwa nini watu wasijaji katika kazi zangu? Haina maana hawaoni juhudi zangu ambazo mimi nazifanya kwenye kazi. Mpaka wao wafikirie tu kwamba mimi gari nimepewa, afu leo mtu achukue gari. Why? Na kwa nini niendeshe gari ambayo sio ya kwangu? It's better nipande bajaji hata miaka 5, lakini when nikipata gari, gari inakuwa ni ya kwangu. So that car it's mine. Na sasa hivi nimeamua kumwachia mamangu kwa sababu mamangu naishi naye, awe ndo inampeleka kwenye mizunguko yake kutokana na hali yake ya kuumwa nini. Sasa hizi mimi natumia Uber, lakini gari iko nyumbani na anytime when you want kuiona na kukaribisha nyumbani.
Okay, kwa sababu ya kutumia Uber ndio hiyo ikazua umbo umepokonywa gari.
Ndio. Kwa hiyo gari mimi nimeamua kwa sababu gari ile ni inajulikana sana. Naitumia mara moja moja sasa hizi, lakini when naifanya inakuwa ni kama ya mama, ni ya familia. Nimeshafanya ni ya familia, nihangaike, nidunduize vipesa vyangu vya show vya hapa na pale, nipate pesa, ninunue gari nyingine.
Ile gari inaonekana ni ya thamani. Kwa nini hujatamani kuiuza maybe upate hata gari nyingine mbili ndogo au moja ikafanya biashara, ila nyingine ukamtafutia mama usafiri naye?
Hakuna gari naipenda kama ile gari. Ni ya thamani na ndio maana niko nayo. As I told you, mimi napenda kuwa peke yangu, napenda kufanya vitu vya tofauti. Siwezi kufanya Ninunue gari ambayo wewe unayo, yule anayo, yule anayo. Ni vitu vya kawaida. Gari is a simple thing. Yaani mtu yote akiamua kununua gari ananunua. Hata anayevuta sigara akaacha kuvuta sigara, ile bajeti yake ya kununua sigara tu ananunua gari. Kwa hiyo gari ni kitu cha kawaida, lakini ile gari mimi naipenda na ina historia. Sasa labda uwe na kitu umekinunua au umekuwa nacho lakini kina historia kubwa. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo. Alafu mimi nikiuza jipu ninunue gari gani?
Kwa mfano. Bana, mimi nikuacha upande stage lakini tutashare mengineo na mengineo mengi zit.
Haina shida, asanteni sana.
Bana, asante sana kwa time yako. Alikuwa ni Lulu Diva, Lulu Divani. Mimi nazungumza na hicho video nyuma ya kamera kwa mwanangu Godfrey. Leo Godfrey ameamua kushika kamera na kufanya wewe unapata hizi exclusive ambazo unaziona time hapa. Salute sana kwa time yako.